Hali ya kiafya ya PROFESSOR JAY inazidi kuimarika kadri siku zinavyozidi kwenda. Ukipita kwenye peji yake ya Instagram sasa hivi kuna hizi picha ambazo ameziweka hapa akiwa na mdogo wake Black Chata, na wamekwenda tu sehemu kwa ajili ya kula na nini, unafahamu tena kurudisha mwili. Na ukiangalia kuna mabadiliko makubwa sana kutokea kwenye picha ambayo alishare siku ya kwanza kabisa baada tu ya kurejea tangu apitie kipindi hicho kigumu cha kuugua. Uliona namna ambavyo amekuwa kidogo mwili ulikuwa bado haujaongezeka, lakini sasa hivi ukienda kwenye peji yake kuna hizi picha ambazo unatazama hapa, kidogo unaona mwili wake unazidi kuja kwa kasi, yani anarejea kwenye ule mwili wake wa zamani. Kuna moja ya picha ameweka na kuandika kwamba leo nimeanza rasmi operation rudisha shavu nikiwa na mdogo wangu wa damu Black Chata hapa kwa Kazimoto Pok Tabata Segerea, karibuni sana. Comments zaidi ya 2226 zimewekwa hapa so far, watu wengi wakifurahi kuona pengine Prof anarudi kwenye ile hali yake ya zamani. Ameweka pia video hii kama unavyomuona hapa akiwa anakula minofu na nini. Ameendeleza hashtag hiyo kwamba ni operation ya rudisha shavu. Ni kitu ambacho kikweli kimewafurahisha watu wengi sana. Ukifahamu PROFESSOR JAY ni miongoni mwa watu ambao wako poa na kila mtu, na ndio maana hata kipindi ameugua industry yote ilisimama kumwombea, kumchangia ili kuhakikisha pengine anarejea kwenye hali yake ya kawaida. So imekuwa ni furaha kubwa pia hata kwa watu ambao wanamfollow huko Instagram kuona maendeleo makubwa kama haya ya afya yake. Nitasoma comments chache hapa. Kwa mfano kuna watu ambao wamekuja hapa nimeona AY ameandika safi, malizia na kongoro kabisa. Profesa akamwambia utaniua wewe mzee. Mke wake ameandika habi. Profesa akamjibu mke wangu. Mwana ameandika my brother, this is so good to see, God is great, alhamdulillah. Prof akamwambia thank you much champ. Shilole ameandika mimi raha ninayoisikia kukuona unatabasamu tu. Profesa akamwambia next ni zamu ya Shishi Food. Edok Mwembe ameandika brother, hiyo kawaida yako tu hata kama hauna operation yoyote ile. Prof akacheka tu hapa. Umeona, so ni baadhi ya watu ambao wanaendelea kupita hapa. Ommy Dimpoz pia nimeona ameweka comment yake hapa, Lulu Diva, Auntie Ezekiel, mzazi Ulituva kutoka Kenya na mastaa wengine wengi sana ambao wameendelea kuweka comment zao hapa kwa kufurahi kuona pengine Profesa anarejea kwenye hali yake ile ya zamani, au vipi? Tuendelee kumwombea kwamba aweze kurecover vizuri na kurejea kwenye majukumu ya muziki, lakini pia siasa. Unafahamu huyu ni mwanasiasa. Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini kukumbushe kupitia mtandao super wa Vodacom kwamba bado offers zinaendelea. So kama bado hujatafuta line ya Vodacom sasa, muda unao, kwa sababu Vodacom wanakwambia kuna mtandao halafu kuna mtandao super wa Vodacom. Hivi unaijua tofauti yake? Mitandao mingine itakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao super wa Vodacom leo unapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000. Na kama pengine ikitokea umeamua kununua bando kupitia M-Pesa, basi Vodacom watakurudishia hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Upo hapo, na ndio maana tunasema kwamba Vodacom ni zaidi ya mtandao. So karibu kwenye dunia hii ambayo watu wote tunaoitumia line ya Vodacom. Tuna mengi makubwa ya kukusimulia ikiwamo internet yenye kasi kubwa ya 5G, au sio? So karibu kwenye ulimwengu huu ambao unaongozwa na mtandao super wa Vodacom. Subscribe hapa SnS pia kwa taarifa nyingine kila wakati.